Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Na listi yao. Wengine nikikutajia utashangaa. Kwa hiyo nimepanga siku yangu maalum. Nitakuja na listi mashoga maarufu Tanzania. Nitakuja na listi yao.
Yes, bana, I hope utakuwa uko poa na unaendelea kuenjoy life, au sio? Ni time nyingine tena ambayo na kubless kwa exclusive interview na Mr. Pimbi. Ni kesi kwamba ulikuwa umemiss Mr. Pimbi, basi huyu hapa tunapiga naye story kuhusiana na vitu ambavyo vimekuwa vikitrend kwenye mitandao ya kijamii na wewe umekuwa ukitamani kusikia fact pamoja na busara kutoka kwa Mr. Pimbi. Bana, mambo vipi?
Safi safi mzee baba, mambo ni aje?
Kwema.
Tunamshukuru Mungu alhamdulillah.
Naona sijui ni kuite huko katika tasnia gani, kwa sababu wewe ni kama unacheza miguu yote. Tasnia ya machawa upo, kuna uigizaji upo, lakini naona nimekosea kusema chawa.
Mimi sio chawa. Mimi ni mzee wa busara, mimi ni mzee wa fact. Kwa mimi niko tofauti na machawa. Kwa hiyo mimi sio chawa.
Naona kuna mwingine anajiita influencer, wewe mzee wa fact na busara.
Mwenzangu yule Dotto Magari ni influencer. Ni kitu kizuri, lazima tujitofautishe na watu ambao wamekuja wao wamekuwa machawa. Sisi kuna mmoja anajiita influencer, kuna mwingine anajiita mzee wa fact. Jambo zuri sana.
Na wewe ndo mzee wa fact.
Na mimi ndo mzee wa fact. Kwa hiyo umeona tumekuwa wabunifu, ni kitu kizuri sana.
Okay. Unazungumziaje hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, bifu ya biashara na watu wamekuwa wakitoleana maneno makali baina ya Baba Levo, Mwijaku, Aristote pamoja na Dotto Magari? Unazungumziaje hili jambo?
Inasaidia na inakuza biashara yao ambayo wako wanaifanya, kwa sababu end of the day Baba Levo, Mwijaku, Dotto Magari, Aristote wote target yao ni moja. Wote target ni kupata pesa. Kwa hiyo inawasaidia. Lakini mimi ninafurahi nikiona bato Baba Levo au Mwijaku wanakuja kuweka bato na mtu kama Dotto Magari, mimi nafurahi na inanipa faraja kubwa sana, kwa sababu kuna kipindi ilifika hawa watu wakawa hawataki kuweka bato na mtu mwingine, wala hawataki kumjibu mtu yoyote. Umeelewa? Kwa sababu ya ukubwa waliokuwa nao. Lakini ukiona wamefikia hatua wanaanza kujibu, tafsiri wameona impact kwa Dotto Magari. Na Dotto Magari ana impact kubwa sana. Kwa hiyo taratibu ufalme, kiu yangu kubwa mimi Mr. Pimbi ni kuona ufalme wa Mwijaku na Baba Levo unaondoka, unakuja ufalme mwingine. Hata kama sio mimi Mr. Pimbi, akija mtu kama Dotto Magari, akija Dingano, akija Abdu Kubanga, tunatengeneza kizazi kipya ambacho kitakuja na ubunifu mpya. Baba Levo, Mwijaku pale walipofika tayari wameshafika kwenye kilele. So tunahitaji kizazi kipya ambacho ndo Dotto Magari, Kubanga na wengine.
Okay, hiki ambacho anakifanya Mwijaku pamoja na Baba Levo kumu disrespect sana Aristote, lakini pia kuingia details za ndani sana, kumnyanyasa, kusema kwamba sio Mtanzania, namba ya NIDA ameipata wapi? Kama kukosoana kwenye mitandao watu wanakosoana. Kwa hatua ambao hawa wawili wamefika, wako sahihi?
Sio sahihi, kwa sababu ukichimba in deep, ukisema utafute Mtanzania halisi, utakuta asilimia karibu 70 ya Watanzania sio Watanzania.
Kwa maana gani?
Ukitaka uchimbe, kwa sababu watu wa Kigoma wazungumza Kiha. Ukichimba Muha na Mrundi ni wale wale. Ukitoka hapo watu wa Bukoba ukichimba na watu wa Uganda ni wale wale. Nenda Arusha na watu wa Kenya ni wale wale. Nenda wakina, kwa hiyo yaani ukichimba sana uraia wa mtu,
Watu wa Mtwara na watu wa Msumbiji.
watu wa Mtwara na mtu wa Msumbiji. Kwa hiyo ukichimba sana kuangalia kwamba huyu ni Mtanzania au sio Mtanzania, hata huyo Baba Levo na Mwijaku wanaomsema mwenzio kwamba sio Mtanzania, unaweza kukuta na wao sio Watanzania.
Okay. Umezungumza na umetoa fact sana. Watu wengine wanaweza kana nafikiria kwamba labda hii issue ni kuhusiana tu labda na fursa pamoja na biashara, lakini maybe ndani labda kuna jambo zito. Katika kufafanua na kufuatilia, Hili jambo? Kwa sababu ukiangalia Aristote ni mtu ambaye yupo kwa Diamond, Baba Levo yupo kwa Diamond. Unaweza kaisa baba jambo nyuma ya pazia ni kitu gani Mr. Pimbi?
Nadhani ni ushindani wa kibiashara, wivu wa maendeleo. Unajua siku zote watu ambao wamekaa sehemu moja wanafanya biashara pamoja au wanamtegemea tajiri mmoja, huwa kuna vuta ni kuvute. Hiyo vuta ni kuvute haiwezi kuondoka. Na ndio maana sisi wengine tumejitenga kuto kutegemea tajiri. Tumejitenga, si hatutegemei matajiri. Hatutegemei msanii yoyote. Leo hii Mr. Pimbi Harmonize akisema anakaa pembeni, mimi nitaendelea kuishi. Umeelewa? Rayvanny akisema mimi nakaa pembeni sitaki kufanya kazi na Mr. Pimbi, mimi nitaendelea kuishi. Kwa sababu ya mfumo ambao nimeutengeneza. Nina YouTube channel yangu ya Mr. Pimbi. Kwa hiyo sitegemei huko. Mimi nategemea sehemu kwingine kabisa. Kwa hiyo hii vita ni kutokana na wenzetu hao wote wanategemea kula sehemu moja. Wakishakuwa wamekaa sehemu moja wanategemea kula sehemu moja, ugomvi wa namna hii hauwezi kuepukika. Lazima utakuwepo. Na ndio maana unaona kuna story mpaka ya H Baba. H Baba anatengwa. Ugomvi ni mkubwa na mambo ni mengi sana.
Eti baba anatengwa na kina nani?
Analalamika wanamtenga wakina Mwijaku na Baba Levo wanamtenga kwamba anafikia hatua mpaka anasema wanamloga. Sasa ukishaona mtu mpaka anafikia hatua ya kusema kwamba anarogwa, ujue ni tatizo. Hiyo ni shida ya kuiseti akili yako kwamba mimi nitakula kupitia Harmonize, mimi nitakula kupitia Diamond Platnumz, mimi nitakula kupitia Rayvanny, labda Marioo, sitokula sehemu nyingine. Hiyo ni shida. Ni tatizo kubwa sana.
Okay, tuzungumzie kidogo lifestyle ya hawa washikaji Mwijaku pamoja na Baba Levo. Ni watu wazima, ni watu ambao wana familia. Vituko vile wanavyofanya, kuvua shati, kugongana matumbo. Hii Mr. Pimbi imekaaje kijamii? Hawa watu wewe unawatazamaje?
Kama unavua tumbo, tumbo ni kitu cha kawaida. Shida ni ukiona mtu anavua kitu kingine. Lakini tumbo ni kitu cha kawaida. Na ukiangalia wao ile ndio sehemu yao ya kula ugali. Kwa hiyo wako kwenye kupambania tonge, wanasaka tonge lao pamoja na watoto wao. Kwa hiyo kwangu mimi namna wanavyojichetua sijaona tatizo na sioni ni tatizo, ni sehemu ambayo wao wameamua kuitumia kama kutafuta ugali. Na siku zote kama mtu anatumia njia sahihi kutafuta ugali wake, hakuna shida, as long as hamkeli mtu yoyote, haibi, hafanyi chochote, basi ni wache watafute ugali wao.
Dotto Magari anakuambia kwamba wakipiga push up, wakiinama, wakitoa ushuzi, shughuli hakuna. Wewe unaizungumziaje?
Nadhani Dotto Magari anawalenga wakina Juma Lokole. Anamlenga Juma Lokole, analenga watu wengi sana. Nimeshasema nitakuja na listi yangu. Mr. Pimbi nitakuja na listi.
List ya nini?
Listi yao wakipiga push up ushuzi unatoka. Na listi yao. Wengine nikikutajia utashangaa. Kwa hiyo nimepanga siku yangu maalum. Nitakuja na listi. Mashoga maarufu Tanzania. Nitakuja na listi yao.
Ukitaja wale wale ambao siku zote wametajwa Mr. Pimbi, list yako sitakuwa ni kama ya kijanja janja tu.
Hapana, sitaji ambao wanatajwa na wanajulikana kila siku. Nitataja listi mpya ambayo nyinyi hamwajui na mnawaheshimu sana, lakini tayari wameshaharibika.
Okay. Lakini Dotto Magari amezungumza kwamba kuna baadhi ya washikaji wengine wamepelekwa China kama vile wanawake wamebebwa na kulipiwa, lakini Aristote ni mtu ambaye amelipa pesa yake. Dotto Magari amefika mbali sana kwa kauli kama hiyo hapo. Wengine wametafsiri kwamba huenda ni kauli ya kizalilishaji, haikutakiwa kufikia huko. Japo hata kama ni bifu ya kibiashara, lakini haikutakiwa kufikia huko. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili Mr. Pimbi?
Mimi sioni tatizo kwa Baba Levo kubebwa, Mwijaku kubebwa, kupelekwa Dubai, sijui wapi. Sioni kama ni tatizo kwa sababu hata yeye alibebwa akapelekwa Kahama na Vunja Bei.
Vunja bei.
Kwa hiyo kubebwa huwezi ukaepuka.
Ni alisafirishwa kama tenga la nyanya.
Alisafirishwa na yeye akapelekwa Kahama.
Kama tenga la nyanya.
Ukishakubali tu kufanya kazi na hao watu, lazima ukubali kusafirishwa.
Okay.
Kwa hiyo Kwangu mimi sioni tatizo la wao kusafirishwa, ni sehemu ya ugali wao, kwa sababu pale wamelipwa na wako kazini. Sawa na yeye alivyobebwa akapelekwa Kahama, alikuwa kazini. Baada ya pale mambo yalikaa vizuri, wallet ikanona na maisha yakaendelea. Kwa hiyo kwangu mimi sioni tatizo kwa Baba Levo na Mwijaku kwenda kusafiri huko, ndio sehemu ya utafutaji wao, na mtu anapotafuta hakuna shida.